Hii changamoto inatuletea sana pindi pale wamama tunapokwenda kujifungua. Kwa mfano kama mimi ninajifungua kwa operation, endapo ninapoenda Makandana tunavorudi au Kyela ninavyorudi ninapata maumivu sana kwenye ile hali ya kidonda. Ila ndio hicho ninachoomba kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Ujio wake mkuu wa mkoa na kwa maneno yake aliyotamka na kwa tamko lake, naamini tutapata kile ambacho tumeahidiwa tukipata.
Barabara hii hapa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu barabara ndio inayotumika kusafirisha mazao yetu ambayo tunalima hapa kijijini kusafirisha kwenda mjini. Sasa barabara ikiwa na changamoto, tunapata shida sana kusafirisha bidhaa zetu. Pili, masuala ya kiafya, huduma kubwa tunazipata mjini. Kwa hiyo hii barabara inavyotumika kwa wajawazito inakuwa ni changamoto pale. Kwa hiyo barabara ikikaa sawa, nadhani swala la mazao yatasafiri vizuri. Wajawazito kama wanaenda kujifungua mjini, pia itakuwa usafiri hautasumbua, tutasafiri vizuri sana.
Hii barabara kwanza inakuja kwenye makaa ya mawe. Hii barabara pili inakuja kwenye shule kidato cha 5 na cha 6. Hii barabara inakuja kwa wachapakazi, watu walema. Hii barabara inakuja kwa watu wadau wakubwa wa maendeleo. Lazima tuijenge kwa kiwango cha changarawe na iweze kupitika wakati wote. Lema oye! Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametutuma kuja kutatua matatizo ya Watanzania na sio kuahirisha matatizo. Tatizo la barabara lazima liishe. Kwa hiyo meneja wa TARURA yupo hapa? Ehe, hii barabara ina mpango gani? Sogea hapa, nataka majibu ya uhakika. Twende tusonge mbele. Njoo, njoo sogea.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mwaka wa fedha 23/24 barabara hii tumeiweka kwenye mpango, tulikuwa tunachonga kilomita 6. Kwa maagizo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hicho kipande mpaka kufika ile ya shule tutajaribu kusqueeze angalau tuweke gravel hata kilomita 1. Asante.
Huyo mkandarasi atakayefika, mwambie maelekezo ni kwamba usonge mbele mpaka huku juu. Kama kutakuwa na nyongeza yoyote, mtawasiliana na mimi, tuongee na chief. Tumeelewana jamani? Hatuwezi tukaacha barabara ikatengenezwa nusu tu hapo, afu wananchi wapo huku mbele huku. Na wananchi mnawajua, wakiamua jambo lao wameamua. Wananchi oye! Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuanzia kule mwanzo mpaka huku juu barabara itatengenezwa. Na ikishatengenezwa iwekwe changarawe nzuri na mitaro yake ili watu wapite vizuri kabisa eneo hili la Busare, maisha yaweze kuendelea na serikali ya awamu ya 6 chini ya Samia Suluhu Hassan. Hapo ukisema umbebe mtu aende akajifungulie Kyela mjini, lazima utembee zaidi ya kilomita kadhaa, utakuta anatokwa na damu nyingi, anapoteza maisha hapo juu. Kwa sisi hatuwezi tukavumilia, na ndio maana tunasema haya yote tunayafanyia kazi.